Vipi shehe?
Samahani kidogo.
Bila samahani.
Tutaongea vizuri muda mwingine. Kwa hiyo usinielewe vibaya, unaweza tu kaenda, ila nilichokuambia kizingatie. Mabatuli.
Abe.
Kuanzia sasa hivi Batuli asikae nje, sawa? Muingize ndani. Tena muandae kwa ajili ya harusi jioni ya leo, sawa? Tuonana baadaye.
Sawa. Mungu akujalie mwanangu jamani.
Amina.
Hata siamini kama ndo imefika.
Masame, umepatwa na nini Masame? Masame.
Tulia Masame. Tulia, tulia. Chakapu. Huyu hapa ni mdogo wake wa damu. Baba mmoja, mama mmoja. Yaani wamezaliwa tumbo moja. Lakini hakujali hayo yote, kamfanyia hivi alivyomfanyia. Sasa jiulize wewe ni nani kwake, eh? Hivi ikitokea siku kikiuka masharti yake, matakwa yake, huko katika vigenge vyenu mnavyokaa, atakufanyia nini wewe? Fikiria hilo. Lakini tuachane na hayo. Naona umekuja kwa rafiki yako kipenzi hapa. Naona kweli urafiki wenu ni wa damu kabisa, wa ndani. Umekuja kumpa taarifa kwa kesho unaoa, lakini hapo hapo unatoa kafara, si ndio? Lakini na mimi nakupa taarifa tu kabla wewe hujaoa bado. Basi rafiki yako bwana Masame hivi hivi jinsi alivyo, jioni ya leo baada ya swala ya insha anafunga ndoa na binti yangu kipenzi Batuli, ambaye wewe atakuwa shemeji yako. Unashangaa kuona akiwa hivi, basi wengi pia watashangaa, sio peke yako. Lakini nikwambie tu, baada ya siku 7 atarejea katika hali yake ya kawaida, na nitampa kinga ya mwili wake wote, ambapo hakuna kigagula, mshirikina wala mchawi yeyote atakayeweza kumsogelea. Hivyo kawape taarifa vigagula wenzako kwamba kama mchezo wa mpira, basi timu ndo kwanza zinaingia uwanjani, hata home hapo hazijafanya. Na kama ni vita ya silaha, basi wao wachawi wenzio watatupa silaha chini na kuja kupiga magoti kwa adui yao, kuja kuomba samahani. Fikisha taarifa. Baba, twende.
Kuna taarifa chache hapa nimekuja kukufikishia.
Taarifa gani?
Baada ya siku 7 atarejea katika hali yake ya kawaida, na nitampa kinga ya mwili wake wote, ambapo hakuna kigagula, mshirikina wala mchawi yeyote atakayeweza kumsogelea. Hivyo kawape taarifa vigagula wenzako kwamba kama mchezo wa mpira, basi timu ndo kwanza zinaingia uwanjani, hata home hapo hazijafanya.
Inabidi tuwe makini sana Kwa sababu mzee sasa hivi kauli zake zimekuwa kali sana na za vitisho. Kwa hiyo taarifa nimekuja kukuletea, inabidi tujue jinsi gani ya kujipanga na tujue tunaanzia wapi na tumalizie wapi. Maana bila hivyo tulikuwa tunafeli sana.
Hey, kelele. Unaogopa si ndivyo? Unamwogopa yule mzee? Nisikilize nikwambie wewe. Tena nisikilize kwa makini sana. Mimi kwenye maisha yangu huwa simwogopi mtu yoyote yule. Si umenielewa? Tena yule mzee namuona ni mtoto mdogo sana kwangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Kama unijui mimi ni nani, nenda kamuulize dada yako. Dada yako ananijua mimi ni nani katika hii dunia. Mimi ni mtu mbaya sana kwenye hii dunia. Hakuna kiumbe yoyote ninayemwogopa. Si unanielewa wewe? Naomba ufanye haraka nenda kamuulize dada yako kuhusu historia yangu mimi. Unaona anakutisha kwa kipi yule? Kwa kipi anakutisha?
Mimi sio kwamba eti namuogopa yule mzee, ila tu taarifa ambazo alizokuja kuniambia mimi au kwa jinsi nilivyokutana naye na mambo ambayo alikuwa ananiambia mimi, maneno yake ya ukali, nikasema sio vizuri, lazima nije kufikishia ukiwa kama kiongozi wangu. Lakini kama nimekuja kufikishia hizi taarifa na kwako umezipokea kiutofauti, kwamba kuniambia mimi muoga sio namuogopa, basi naomba unisamehe, lakini mimi sio kwamba namuogopa.
Wewe nisikize nikwambie. Utakavyotoa wewe kafara na mwenzio atakavyotoa kafara, ndio utajua jinsi gani ninavyoenda kumdhalilisha yule mzee. Nitamdhalilisha hata uamini macho yake kama ni mimi ndio nimeendea kumfanyia kitu kama kile. Tena sitaki uoga. Sitaki uoga kwa mtu wangu yoyote ambaye yuko karibu. Naomba utoke kamuulize dadako mimi ni mtu aina gani. Toka, na sitaki muoga katika maisha yangu. Si unanielewa wewe? Ondoka! Huyu mzee anijui vizuri, atanijua mimi ni nani.
Mke wangu
Abe mume wangu.
Batuli, binti yangu,
Abe baba.
naona unashangaa sana, ila usishangae kwa sababu watu wanasema kwamba siku zote ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, na dunia ada, ulimwengu shujaa. Lakini pia yapaswa utambue kwamba siku zote huu ulimwengu sio mbaya, ila wanadamu waishio ndani yake ndo wabaya. Batuli, kuna usemi unasema ukipenda boga penda na ua lake, na wengi tunafikiria kwamba maana yake ni pale unapopenda mume penda na ndugu zake, au ukipenda mke penda pia ndugu zake. Lakini kwako ni tofauti kidogo na maana hizo. Unamwona mume mtarajiwa jinsi alivyo, hali yake, matatizo yake ndio maua yenyewe, na huyu ndio boga. Kwa hiyo mpende kama alivyo, kuwa karibu naye, mshike mkono, mtunze kama unavyotunza mboni za macho yako, kwani kufanya hivyo kutampa yeye faraja na kutasababisha hali yake ya kawaida irejee haraka sana.
Baba, kwani imekuwaje tena kwa Masame wangu?
Batuli, una masikio lakini hausikii, una macho pia lakini hauoni. Wewe ndio sababu, ndio chanzo cha Masame kuwa katika hali aliyokuwa nayo.
Mimi?
Naam, dada yake Bi Fatuma ndo akamtengeneza jinsi alivyo, na ameyafanya yote ili tu asikuoe wewe. Hataki hata kidogo kusikia Masame wewe anakuoa. Lakini usiwe na wasiwasi, hivi hivi alivyo atakuoa, na sio siku yoyote, ni leo jioni. Na akishafunga ndoa na wewe, baada ya siku 7 atarejea katika hali yake ya kawaida na utapata ujauzito. Angalizo binti yangu Batuli, mtoto atakayezaliwa, kama akizaliwa wa kiume, basi utamwita Muzhiri, na ukibahatika kupata mtoto wa kike utampa jina la marehemu bibi yako, utamwita Khairati, kwani yeye ndiye ambaye atakuja kulisi karama zangu zote ambazo Mwenyezi Mungu amenikirimia. Nadhani umenielewa.
Jiandae kwa ndoa jioni ya leo. Baba mkwe, twende nikakutafutie kanzu nzuri kwa ajili ya kuja kufunga ndoa na mchumba wako Bi Batuli. Twende baba.
Oh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa namfuata mdogo wangu. Maana unajua kuna mambo mengine hayakuhusu. Alafu mambo mengine ni ya kifamilia, nashangaa unavyoyashadadia. Alafu unaingiliaje majukumu ambayo hayakuhusu? Mbona unajipa mizigo ambayo haikuhusu?
Wale waliosema kwamba kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi hawajakosea. Asante sana kwa kunitoa mzigo. Huyu hapa mchukue.
Nisikilize wewe Ndemwa. Tena nisikilize kwa makini sana. Unanielewa wewe? Huyu mzee anakuongopea. Alafu huyu mzee sio ndugu yako. Ndugu yako ni mimi, dada yako wa tumbo moja toka nitoke. Si unanielewa? Hata nisikilize. Asije huyu mzee akakuongopea kwamba ndani ya siku 7 utapona. Hebu acha kumuongopea mdogo wangu. Kupona kwake yeye ni mpaka atakapokataa kumuoa Batuli ndo atakapopona. La sivyo utateseka maisha yako yote. Utazidi kuwa chizi. Wewe usinitishe wewe. Wewe mzee wewe. Wewe mzee wewe.
Nisikilize Masame, yule dada yako sawa, tena dada yako wa damu kabisa, hivyo usiinue mkono wako kutaka kumwadhibu. Yupo kumwadhibu kwa mabaya ambayo anayafanya, sawa? Tulia. Kingine, Bi Fatuma, ikiwezekana na familia yenu yote leo jioni, leo usiku baada ya swala insha, utakuwa na ndoa pale nyumbani. Huyu Ndemwa huyu anakunja goti kumwoa binti yangu kipenzi Batuli, hivyo jiandae kuwa na wifi baada ya swala ya insha ya leo usiku. Baba, tupite huku huku tena kushaka kufanya. Twende huku huku.
Ipo mzee unajielewa wewe? Unajielewa unachokisema? Nakwambiaje labda sio mimi, ondoa haipiti. Washenzi wa tabia nyinyi. Nitawaonyesha mbwa nyinyi.
Huyu hapa ni mdogo wake wa damu, baba mmoja mama mmoja, yaani wamezaliwa tumbo moja, lakini hakujali hayo yote, kamfanyia hivi alivyomfanyia. Sasa jiulize, wewe ni nani kwake, eh? Hivi ikitokea siku kikiuka masharti yake, matakwa yake, huko katika vigenge vyenu mnavyokaa, atakufanyia nini wewe?
Labda nikuulize, alokuelekeza kama mimi ni mia mia hapa ni nani? Alafu mbona kwa king'ang'a sana?
Chakapu, kesho kweli unaoa?
Eh, ndio naoa. Kwani hata kama nikioa kwanza inakuuma nini au inakuhusu nini? Alafu mimi sipendi kabisa maswali ambayo unaniuliza kwa sababu sio mzazi wangu mpaka aanze kuniuliza mara mbili mbili kama kesho naoa au kesho uoi. Mimi sipendi kabisa kusikia hayo maswali. Alafu wewe hujui. Yaani wewe hujui kabisa kwa nini mimi nafanya hivi vitu. Kwa hiyo kuna vitu vingine natakiwa tu ushukuru Mungu.
Chakapu, kosa gani ambalo nimekufanyia ambalo unastahili kumsamaha? Nimekukosea nini? Chakapu, mimi siwezi, nakupenda. Basi naomba unipe hata chance ya mwisho na kuomba Chakapu.
Sasa Raimu,
Mimi nakupenda sana, sema hujui tu. Alafu mimi nafanya kwa sababu ya upendo tu. Sikia Salaima, mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda. Alafu mimi nakuokoa katika kiza kizito ambacho wewe mwenyewe hata usichokijua. Kwa hiyo naomba tu nisamehe, hebu niache tu katika hili jambo ninalolifanya. Ila nakuahidi haya majambo yote yakiisha, mimi na tutaendelea kuwa pamoja, sawa? Sawa.
Jacob, kwani ni vitu gani ambavyo mimi unanificha? Basi niweke wazi nijue. Jacob, unaumia.
Mimi naomba tu nielewe tu kwa machache mimi niliyokuambia. Sawa.
Sasa ni lazima na huyo umtoe mbwa wewe. Kumbe unapenzika eh? Unahisi sisi tulikuwa tuwapendi wapendwa wetu? Sasa subiri uone mchezo unavyoenda. Ni lazima na huyo umtoe.
Unajiona mwamba, unajiona mwamba unapoondoka umempiga mkaka watu. Yaani yule kaka akipata matatizo nakwambia. Yaani wewe ndio utamhudumia kwa kila kitu nakwambia. Yaani umenioa humu ndani.
Afande, kulikoni mnagombana hadharani kweupe kama hivi eh?
Naam baba.
Mbona mnawapa tu faida? Shida nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja shehe. Huyu mwanaume amenifumania na mwanaume mwingine. Sasa ubaya, kampiga yule kaka wa watu. Kampiga, unajua maana kumpiga? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja na wewe. Yule kaka akipata madhara, akifa, yaani na uwe uafande wako, sheria itafuata mkondo wake nakwambia.
Mama, inashangaza na kustaajabisha kwa kweli. Yeye mumeo amekufumania, alafu wewe ndo unakasirika baada ya kukasirika yeye. Inashangaza kwa kweli. Shida ni nini hadi unaamua kuchepuka?
Niongee matatizo yako au unaongea mwenyewe?
Mama, shida nini?
Mzee wangu, mimi na tatizo la.
Ah, basi usiendelee. Njoo nyumbani nitakupa dawa kwa ajili ya tiba tatizo lako, sawa? Mama, je, mumeo akishapona utakuwa na amani na ndoa yako?
Nitatulia.
Ah, afande, leo jioni nakualika ndoa. Baba mkwe wangu hapa anamuoa binti yangu, sawa? Na itakapopita ndoa nitakupa dawa yako. Karibu sana jioni, usikose kwenye ndoa.
Sawa mzee wangu.
Mama, kuwa na amani, mumeo atapona. Baba, twende.
Shikamoo mama.
Marahaba. Huyu mzee anataka kutuzoea na anataka kutupanda kichwani.
Kweli?
Tukimchekea sana, mwisho wa siku atatuharibia. Na tukimruhusu Masame amuoe binti yake, ndio tutakuwa tumeharibu kabisa. Huyo mzee Simba anataka aje amlisishe mikoba huyo mtoto wa Masame atakapozaliwa. Ndio maana anataka amuozeshe binti yake Masame. Mama, vya kulisi vinazidi, hatutaweza kabisa.
Kwa mama unataka mimi nimuuzi baba?
Ili swala.
Muda unakaribia, sawa? Nadhani kila kitu kimekaa sawa kwa ndani.
Kila kitu kipo sawa.
Basi nakutegemea usije ukaniangusha. Unajua nataka watoto wetu baadaye wawe na maisha mazuri, sawa?
Kweli mume wangu.
Ah, sawa.
Hatari kwa kweli.
Mbona unacheka mme wangu?
Hawa wachawi siwaga nafikiria nini kwa kweli. We mama, hebu acha hili lipite kwanza, eh? Tutazungumza mimi nawe baadaye. Alafu hizi la mtoto wako. Kwani shida nini? Mabatuli.
Abi.
Mama yake Masame alikuja. Alisimama pale.
Astaghfirullah.
Huu ni mtihani kwa kweli.
Sitakusikia. Ninachotaka kesho unamkea piga tatu moja. Ukiingia tu kumuona aanguke chali. Si unanielewa? Mnanichanganya sana. Mambo yanaharibika. Na wewe Janeti, kesho mchungaji akifungisha tu ndoa, huyo mumeo chali. Sasa kulemba mwandiko kwenye daftari la msiba. Nachanganyikiwa mjue, nachanganyikiwa sana. Halafu yule mzee inabidi tukimaliza hapo tukusanye nguvu zetu jamani. Sawa, tukusanyane wote pamoja. Tukusanye nguvu, kafara ishakamilika. Sio mnanielewa? Nguvu ikiwa kubwa, haki ya Mungu na hapa namuua yule mzee. Na kama sio kumuua yeye, basi mtoto wake. Na kama sio mtoto wake, namtoa mdogo wangu kafara mimi. Nimeamua. Usiniangalie, unanitolea macho. Kwani ni mdogo wako? Ni mdogo wangu mimi? Au anakuuma eh? Rafiki yako eh? Simchanganye na wewe. Nitakutoa mwenyewe.
Nimekuelewa.
Sasa mnisikilize kwa makini. Ninachotaka mweke mambo sawa kwa ajili ya jambo ya kesho. Jambo kesho likae sawa jamani. Mnanielewa? Msinichanganye jamani. Ndachanganyikiwa mzee, ndavua nguo, natembea barabarani.
Oh, shehe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe. Karibu.
Asante. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwanza
Karibu.
kibele mwenzangu.
Naam.
Kwanza nimefurahi sana kwa kukuta.
Mimi muda wote niko hapa. Ukinikosa basi niko madrasa au msikitini.
Pia pole sana kwa majukumu.
Shehe wangu, unajua hatupeani pole katika majukumu, tunapeana hongera. Ila pole tunapeana kwenye matatizo.
Kikweli mimi nimesikitishwa sana na kilichotokea. Lakini kilichonifurahisha pia, kivile mwenzangu, baba wa mkwe wa mwanangu, umepambana na umesimama kidete kuhakikisha kwamba unamsaidia mwanangu, haijalishi kwamba yuko kwenye mazonge gani.
Baba Masame, mimi kwanza nichukue nafasi hii kukupa pole sana. Unajua kwenye familia kunapotokea mambo kama haya inakuwa ni mtihani mkubwa kweli kweli. Pole sana katika familia yako.
Yaani kweli familia yangu ina shida kidogo, upande wa ule mzazi mwenzangu ina shida, lakini Waswahili wanakuambia mwisho wa ubaya ni aibu, na aibu ile watakuja kuithibitisha siku ambayo ya malipo. Mungu atapoweka kila kitu bayana, ndipo watapoadhirika.
Niliyafanya hayo baada ya kupata ridhaa kutoka kwako. Kwani kama ingekuwa ni mzee mwingine kwa kweli usingeridhia, lakini baada ya kuridhia na mimi nafsi yangu ikafarijika. Kwa hiyo naomba nikushukuru katika hilo. Asante sana kwa kutoa ruksa.
Sasa kikubwa hapa nilichokifikiria, nimeona mwanangu amepata binti sahihi. Kwa hiyo ninachoamua mimi ni kuwatafutia nyumba kubwa nzuri, niwahamishe pale ili wakakae kwenye nyumba nyingine nzuri, na pia nitapopata wasaa nihakikishe nimemfungulia mwanangu biashara kubwa itakayoendesha maisha yake yeye na mke wake.
Ni jambo jema kwa kweli, na mimi nitakuunga mkono katika hilo. Kwani naamini kabisa kesho na kesho kutwa watakuja kuwa msaada mkubwa sana kwetu yani. Kwa hiyo tuko pamoja katika hilo.
Sawa bwana, basi mimi naomba tu unipeleke nikawaone kwanza, nikajue tu hali yake inaendelea vipi, alafu basi mambo mengine yatafuata.
Hakuna shida, na ukizingatia mimi leo sijaenda kuona, basi huu ni wasaa pia kwenda mimi kuona kwa pamoja. Twende.
Basi inshallah tuende bana tukawaone, tuwafanyie na dua inshallah.
Hem, nisikilize Chakapo. Unajua mimi ni dada yako na mimi ni mtu mzima na nimeshaliona jua kabla yako. Mimi ninapokuambia subiri, hebu jipe muda, subiria miezi mitatu minne, alafu ndo utaoa. Kwa nini unataka kukimbilia kuoa sasa hivi?
Dada, miezi 3 au 4? Hapana, mimi siwezi kuvumilia kwa kweli. Nampenda sana Salama wangu kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ananipa furaha. Na mimi siwezi kusubiria huko kote eti miezi 3 4, yani kama vile sijui nasubiri kitu gani, au kama nimeagiza kitu kutoka sijui nchi nyingine kinakuja na meli, hiyo itakuwa ni uongo.
Hivi unadhani mimi sijui kama unampenda huyo mwanamke wako? Labda tu nikukumbushe kitu kimoja. Nadhani wewe mwenyewe unajionea kwenye vikao wanavyosema tuwatoe wale watu ambao tunawapenda. Sasa umemtoa yule pale ambaye imekuja tu kama emergency. Leo hii unaenda kumuoa mtu ambaye unampenda. Na wakishajua kwamba sio yule, sina huyu naye anatolewa. Kwa mimi mtu mzima ninavyokuambia kitu unatakiwa unisikilize. Sasa wewe endelea na ubishi wako na kuangalia tu. Endelea baba.
Dada, kuanzia leo mimi najitoa katika chama chenu cha kichawi ambacho hakina faida aina yoyote, kwa sababu kama kafara mimi nishatoa. Sasa hivyo vitu vingine vinakujaje kujaje sasa?
Nisikilize wewe. Hatuwezi kukubembeleza hivyo unavyotaka wewe. Ni chaguo lako wewe. Kunywa au kuyanawa maji ambao walikuchotea wazazi wako na wakakukabidhi mikononi mwako. Si ulikubali mwenyewe? Sasa basi, ukinywa utakufa kwa sababu utakuwa umepingana na matakwa ya wazazi wako. Na kuendelea kunawa hiyo mikono yako ni kuthibitisha kwamba bado uko pamoja na sisi. Hivyo basi, sitokuwa na msaada mwingine wowote kwako huko mbele. Hiyo ni juu yako baba.
Taratibu.
Lakini amejitahidi kula.
Najitahidi.
Odi odi.
Karibuni.
Karibu. Karibu.
Ndio tumefika. Karibu sana.
Asante, shukrani sana.
Karibuni.
Karibu kaya.
Asante bwana. Afadhali nikae juu kwa juu hapa maana.
Mzee mwenzangu, ndio tumefika hapa. Bwana Masame huyu hapa, nao ndo Bibi Batuli mke wake. Na huyu huku bila shaka unamfahamu ni mke wangu.
Kwa hiyo hivi ndio dada yake na mama yake walivyoamua kumfanyia mwanangu hivi. Ulivyoniambia mimi nilijua tu labda mkono tu umepinda au unamchonyota, kumbe hali imekuwa hivi. Mimi nilimwambia sana kwa kijana, wewe unafanya dua sana, jitahidi kufanya dua nyingi kwa ajili ya kujikinga na mwili wako, lakini hakunisikiliza. Lakini yote hiyo najua kwa sababu ya mama yake huyu na dada yake walimpandikiza sumu sana huyu ili aweze kunichukia mimi baba yake, na matokeo yake ndio haya sasa. Wanamchezea wanavyotaka kwa sababu mimi niko mbali naye. Lakini mimi niseme tu sina nguvu yoyote, namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atajua amue amponye huyu, na nitazidisha dua juu yake, lakini sina lolote zaidi yake insha Allah.
Amina inshallah.
Masame, umeniona babako? Nimekuja kukuona mwanangu, utapona tu.
Ungeendelea kumpampa juisi labda ataendelea kunywa.
Ameshiba, ameshiba. Kwa hiyo msimuongeze, unajua kama hataki basi mwacheni. Baadaye akisikia njaa mwenyewe atadai tu. Baba Masame, mimi naomba nikutoe wasiwasi, nikuondoe hofu na mashaka yote ambayo yako moyoni mwako. Labda nikuhakikishie tu, bado siku chache tu huyu bwana atakaa sawa kabisa.
Kweli mwanangu atapona kabisa huyo.
Kabisa. Akishamaliza saba ya ndoa yake, kila kitu kitakwenda vizuri. Na mimi sinipo, nitampa kinga ambayo hakuna mtu yoyote atakayemsumbua. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kuwa na amani ndani ya nafsi.
Tena nakuomba ukishamaliza kumshughulikia huyu akawa sawa, yaani mtu ile akigusa tu nde na yeye chali. Da moto moto bwana.
Kabisa. Na usijali, mimi ambayo nayaweza.
Nataka mwanangu arudi tena kuwa mchezaji bora, yani acheze mpira vile ninavyomuonaga na lamba tu chenga. Yaani Masame huyu leo hakumfanya hivi mimi mwanangu. Mimi namwachia Mungu tu.
Amina inshallah.
Huyu atapopona. Na yani nitamdondosha hapa mbuzi au kondoo na pilau tunakula tunafurahi. Yaani lazima mbuzi nimwangushe tu.
Sawa sawa.
Jamani, mimi sasa sikai sawa. Na mimi ngoja nikajitafute kidogo ili niweze kukupa nguvu wewe bwana.
Sawa. Mimi nitabaki kidogo hapa kuongea na baba mkwe hapa. Muda wa kutoka ukifika nitaondoka.
Nakushukuru sana. Yaani umezaa mtoto makini, binti kama huyu. Angekuwa mwingine angemkimbia huyu.
Kabisa kabisa.
Wasichana hauna ngopa jamani, angemkimbia, lakini hebu fikiria anapomwenzi mumewe katika hali kama hii. Nakuombea sana dua na Mwenyezi Mungu awajalie kizazi chema kabisa.
Amina inshallah.
Haya ndugu zangu, tukijaliwa.
Sawa, karibu sana.
Kafara kakaangu na kumla nyama na kuchukua nuru yake kwa mambo yenu ya kichawi. Sasa utalipia kwa hili. Wifi, nimefikaje mimi hapa?
Na mimi ndo nashangaa wifi, umefikaje hapa? Ndio maana nakuangalia.
Wifi, basi ngoja mimi nikuache.
Sawa wifi yangu, safari njema.
Haya. Haya wifi.
Sawa.
Sina shida ya shikamoo yako na wala sikufuata shikamoo mimi hapa. Hivi wewe kumfanya vile kakako una maana gani? Yaani mtu amekuwa kama zezeta kweli, damu yako kabisa mmetoka, yani toka nitoke, unamfanya vile.
Baba, yaani mimi sijui hata unaongelea nini. Hivi unamsikiliza Masame? Mimi naweza nikamzuru wakati ule ni mdogo wangu. Kama unavyosema kwamba tumbo moja toka nitoke. Kanikosea nini mpaka nimzuru? Yaani kiukweli sijui hata unaongelea nini. Yule ni mnafiki, alafu mimi namjua ni mnafiki ujue.
Wachawi bwana, yaani hamna tofauti yote na wezi. Yaani mwizi unamkamata kabisa na kidhibiti hiki, lakini bado anakataa yeye hajaiba. Hivi nyinyi mtafaidika nini na huo uchawi mnaofanya wewe na mama yako? Ha? Mnafaidika nini haswa?
Baba, unajisumbua tu. Mimi hata ukiongea wala unishtui. Na wala unitishi kwa lolote. Kwa sababu sio muda mrefu nimetoka kuzungumza na mama. Yaani wewe siku za kuishi hapa duniani zimebaki chache sana. Kwa sababu wewe ni halali yetu kwa ajili ya kafara. Tunachosubiri kwamba wewe ni wewe ufe, nilie msiba nigalegale, nilie kama sihusiki na chochote. Kwa sababu wewe ndio umekuwa kipingamizi kikubwa sana kwenye familia yetu. Wewe ndio unaoharibu mipango yangu mimi pamoja na mama. Kwa hiyo yani wewe kaa kwa kutulia tu, subiri siku yako ifike ufe, tuendelee na maisha yetu. Nitalia siku hiyo, nitalia, utasema nimepoteza kitu muhimu sana katika maisha yangu. Kumbe mimi ndio mnafiki mwenye hata mnafiki mkubwa.
Unanitishia maisha mimi? Eh? Umri huu mimi hivi hata nikifa mimi hapa nishakula vitu vingapi? Nishaona vitu vingapi? Wewe mwenyewe uko umri huo, mimi nitakuwa na miaka mingapi? Sasa hivi mimi natafuta 70. Kwa hiyo mimi hata nikifa ni sawa tu. Namsikitikia yule ambaye bado ni damu inachemka kabisa wa kuendeleza na yeye familia zake, ndio namsikitikia. Lakini mimi mkiniua niueni, na nipo tayari na nasubiri hiyo kafara yenu hiyo. Niueni na wewe mama yako mfurahie basi. Sasa ninachokwambia, huu mguu ukiuona tena umekanyaga hapa kwako, labda uwe umekufa, lakini sitakanyaga hapa kwako tena. Wachawi wakubwa ni shwaini wewe.
Sawa? Acha tuone.
Mwenzetu vipi? Mbona unakutafuta muda wote, ulikuwa wapi?
Hata sielewi yani. Imekuwaje kuwaje? Nashangaa tu nimejikuta kwa wifi kule. Sasa sielewi nimefikaje fikaje.
Uelewe umefikaje fikaje?
Sielewi yani nimefikaje fikaje kwa wifi yani.
Sio bure. Wewe una matatizo.
Matatizo?
Hebu fanya twende.
Ah, twende.
Batuli binti yangu, Unajua ninavyokuona upo kwenye furaha kama hivyo, licha ya kwamba mumeo yupo kwenye hali kama hiyo, mimi nafarijika na nakuombea kila siku kwa Mwenyezi Mungu roho yako izidi kutakata kama ulivyo, na naamini itafika siku utajua kwa nini kwa nakwambia mpende Masame mumeo. Fatuma, pole sana. Unajua hapa kwa mdogo wako na wifi yako sasa hivi watu wenye roho mbaya, wenye roho nyeusi kama rangi ya kunguru, wachawi wachawi, sijui wanga vigagula, hawawezi kupenya na kuingia hapa ndani, ila wale wote wema ambao wana roho nyeupe kama yange yange, wenye roho safi, wenye matendo mema ya kupendeza machoni pa watu, wao wanaingia bila kipingamizi chochote kile, wala hawana shaka yoyote. Ila nashangaa gwiji mkubwa kama wewe, chawi la wachawi, kigagula vigagula, kiongozi wa wanga wote katika mtaa, umenasa kwenye kamtego kidogo kutegea njiwa. Ila usipate shida, huo mguu wako kachukua tu majani ya mnyonyo, chemsha vizuri, alafu ukanda, utapona tu. Usihangaike kutafuta dawa sehemu yoyote, utajisumbua tu. Karibu tena siku nyingine mama.
Hivi wewe mwanamke wewe, yaani nini hasa kinachokusumbua katika dunia hii? Najaribu kuwa mbali na wewe, lakini bado tu unanifuatilia mpaka kizazi changu.
Ndio kilichokuleta?
Ulishawahi kuniona hapa nyumbani kwako? Tangu nimejitenga na wewe, ushawahi kuniona hapa? Kilichonileta hapa, mlichomfanyia yule, unakiona ni sawa? Yule mtoto wako mwenyewe umemtoa kwa tumbo lako, yani kagaga miezi 9, umezaa kwa uchungu, unakaa kweli unakuja kumfanyia shirki kama ile kweli?
We mzee usinichekeshe sana. Umeshasema mwenyewe nimembeba tumboni miezi 9. Si ndio? Nimemnyonyesha mwenyewe na kumfanyia nimemfanyia mwenyewe. Sasa kumbe kinakuumiza kitu gani? Kama alitoka kwenye kiuno chako, mimi ndio nimelea na mimi ndio nimemnyonyesha na mimi ndio nimemfanya vile. Huna uwezo wa kunipinga chochote. Nitafanya ninachokiweza. Si umenielewa?
Kwa hili kiukweli nitapambana au tutapambana. Najua wewe ni kwa uchawi ni gwiji la wachawi, lakini na mimi nina dua zangu nitazifanya na nitakukomesha.
Niko hapa mzee nakusubiria. Fanya na mimi nifanye, afu tuonane. Sijaitishwaga na mtu kama wewe, kwangu ni mtu mdogo sana. Ninakusubiri mzee. Njoo.
Mwanangu apone yule Masame. Kama ametoka humu kwenye mgongo huu, nataka apone. Mwanga hata aibu uone, mke sijui ikoje. Wakati uchawi uchawi roho mbaya tu.
Ndio ufahari wangu.
Tutapambana mwaka huu.
Na wewe naanza kukuhesabia siku zako.
Baba, mbona unaniangalia hivyo?
Binti yangu Batuli, naangalia jicho lako Naona kabisa limejaa upendo na huruma nyingi sana dhidi ya mume wako.
Baba, ndo chaguo la moyo wangu. Pia nafarijika kukuona upo sambamba na mkweo.
Unajua Batuli, wewe ni hazina kubwa sana katika hii dunia. Na huyu Masai mume wako atakuja kuwa msaada mkubwa sana katika maisha yako wewe pamoja na mama yako. Nami namwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie mema katika nafsi yake inshallah.
Amina.
Mzee ameniweza.
Mkuu, umeniita?
Janeti, kanitafutie dawa. Kanifuatie dawa, mguu unaniuma sana.
Ah. Saa lakini nini shida mkuu?
Haya kuhusu. Nimekutuma ukaniletee dawa. Maswali mengi ya nini? Ondoka!
Samahani kwa kukuuliza mkuu, samahani.
Dadeki, nitapona. Nikipona huyu mzee ndo nitamfundisha mimi ni nani. Nitamuonyesha mimi ni nani. Yeye anajifanya jeuri. Anaona kama ameniweza. Ila unaniuma. Unaniuma sana.
Afande, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam.
Ah, karibu sana.
Asante sana.
Umefika muda mrefu?
Sio muda sana mimi.
Ah, vipi mama yako yupo? Oh.
Mume wangu.
Rebeka mke wangu.
Mimi naenda kupeleka chakula kwa watoto.
Sawa. Huu ndo muda mwafaka, wapelekee bwana, usichelewe. Si unajua hali zao kule jinsi walivyo.
Najua.
Sawa, wapelekee basi.
Haya, sawa basi baadaye.
Ah, sawa. Semengo.
Naam.
Nifuate ndani.
Sawa.
Mama,
Wewe si umeambiwa usitoke ndani ukae ndani wewe? Kwa sababu uko kwenye fungati. Saa hizi upo huko. Mume wako yupo na nani? Na unajua hali yake.
nalijua hilo mama. Masama ametaka maziwa, ndio naenda kumchukulia dukani. Nigee tu hicho chakula niende nacho nyumbani mamangu.
Mwanangu amezoea kupokea na mkono wa kushoto. Leo wewe unapokea na mkono wa kulia. Wewe ni nani?
Mke wangu. Mama Batuli, mke wangu.
Habari yako.
Bwana Semendo, shika hii.
Naam.
Hiyo ndio dawa ambayo nimekuahidi kwamba nitakuja kukupa. Sasa sikiliza kwa makini matumizi yake ili usije karibu. Hiyo inabidi utie kwenye chai. Angalizo, chai yake isiyo ya majani ya chai. Weka mchai chai, ukiwezekana na tangawizi kidogo kama ikipatikana, ila sio lazima tangawizi. Hakikisha chai yako inachemka angalau kwa dakika 10 ili ule mchai chai upate kuiva vizuri. Baada ya hapo utachukua ikiwa ya moto, unaweka kwenye kikombe, hiyo dawa unaweka kijiko kimoja. Tumia kwa muda wa siku 7. Sawa. Na baada ya kutumia weka dakika 5 tu, mwite mkeo, mwambie nimeshapona mke wangu. Sawa. Mshughulikie kwa siku, panda hata matuta 3. Sawa. Usizidishe hapo, kwani itakuwa tena sio raha bali ni karaha.
Kiukweli mzee wangu mimi nashukuru sana kwa sababu umenisaidia sana mzee wangu. Umenifanya nisizailike kwa mke wangu.
Tumia kama nilivyokuelekeza, naamini utakuja kunipa majibu yake hapa. Kingine sasa hivi mke wangu amezimishwa huko. Yuko njiani huko na hivi vishiriki na uchwara hivi. Wamemtumia kijini cha shilingi 23 kimemwangusha. Sasa acha mimi nikawashughulikie. Sawa?
Unaonaje mzee wangu tukaongozana wote nienda kukupa msaada?
Kamanda, katete ndoa yako kwanza. Sawa. Nenda.
Nashukuru mzee wangu.
Mama.
Mabatuli, Mabatuli.
Batuli!
Usiwe na wasiwasi. Sawa. Binti yako na mkweo wote wako salama kabisa. Kuwa na amani.
Ah, kwenye pembeni nilicheka. Ah, hatari lakini salama. Na upande wako vipi?
Iweje mpenzi wangu? Ni vicheko tu mpaka basi. Alafu tena mwenzangu mimi nakumisi.
Chakapu,
Naam.
Wewe umeanza kuvurugwa au?
njoo hapa, fanya haraka.
Nisubiri nakuja.
Tuli binti yangu, baba yako niko hapa nyumbani kwako.
Nitaamini vipi kuwa ni babangu?
Kufika tu uwanjani kwako yatosha kukuaminisha kuwa niko hapa. Kama unakumbuka, nikiwa na wewe niliweka kinga ambayo mtu yote mbaya mwenye kukuzuru hawezi kufika hapa. Lakini yeyote mwenye nia nzuri, mwenye roho nzuri na wewe anafika bila shida yoyote. Hivyo usiwe na wasiwasi. Baba na mama yako tuko nyumbani kwako.
Lakini mimi naogopa baba.
Usiogope mwanangu, toka babako na mamako tuko hapa.
Baba.
Binti yetu, baba na mama yako tuko hapa. Usiwe na wasiwasi, kuwa na amani kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafanya vile ambavyo ulivyoniambia, sitoweza kwenda kinyume na ulichoniagiza. Basi wacha ni mimi niende nikakufuatia mzigo ulioniambia.
Bado upo? Siondoke.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Yaani unakuwa kama popo ya. Mchana hauoni, mwoga na kukamata kirahisi sana, lakini kikiingia kiza unaweza ukapita sehemu ambayo hata sisimizi hapiti. Najua bosi wako amekutuma ukamtafutia dawa kuchua mguu wake, ila kamwambie nimemwambia atumie mnyonyo tu au chemshe akande vizuri, atapona. Asijitatarishe sana, atakuja kuumia sana. Sawa kijakazi mzuri, fikisha ujumbe. Mabatuli, twende mke wangu.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu, nimetoka kule chumbani nimekuja hapa sebuleni. Mume wangu, nimechoka.
Mke wangu. Lakini wewe si ulikuwa unanisema mimi kwamba oh, nalima tuta moja kila siku. Sasa hivi nalima vizuri, mpini uko sawa, unaanza kunikimbia.
Mume wangu ndio hivyo mume wangu, hata kama
Naomba unisikilize. Twende tukamalizie matuta yalobaki. Sawa? Alafu kesho tutaendelea na tuta lingine.
mume wangu, nisikilize nikwambie, saizi nimechoka. Yaani unajua maana ya kuchoka? Tutamalizia baadaye baba.
Kumbuka wewe ndio ulikuwa unanisimanga mimi. Unanichamba sijui oh, sio askari, sio askari gani, sio imara. Unajua? Vyote ulikuwa unanishushia mimi hayo maneno. Sasa hivi niko imara, nipo fiti. Twende. Mke wangu, twende bana. Twende. Twende bana.
Niache bwana.
Mke wangu, twende bana.
Mume wangu nini lakini?
Twende bana, twende sana.
Bwana, mimi nimekuja hapa nina shida moja. Kiongozi wetu ameniagiza kwamba ana matatizo kidogo, kwa anahitaji msaada wako. Kuna sehemu kidogo ameenda kufanya tukio, lakini hiyo sehemu baada ya kufanya hiyo tukio amefanyiwa yeye tukio, kwa hiyo mguu kidogo umepata infection. Kwa hiyo kidogo alikuwa anahitaji msaada wako, kama unaweza tukaenda ukamsaidia mzee wangu.
Bila shaka anaweza kupona, lakini kama unavyojua sisi tupo kibiashara zaidi, na ninavyomuona hapa ametupiwa jini swanuku, na kama unavyojua jini swanuku kumtoa kwake ni shughuli, shughuli pevu kwelikweli. Inabidi ujipange, ujikoki kwelikweli, ujiseme sasa mimi naenda vitani, ndio unaweza kumtoa huyu jini. Na mimi naelewa, hata huyu ndugu yako naye anajua, hata yeye anapoletaga kazi zake hapa, kila baada ya mwisho wa mwezi anakuja kuchukua mpunga. Kwa hiyo umwambie kuwezekana kupona inawezekana, lakini atoe shilingi 100,000.
Sawa, lakini kama unakumbuka ni kiongozi wetu na madili mengi tukifanya uga tunakuja kukupa wewe, tunatoa tunampelekea mganga Bigi. Lakini nashangaa mbona kama anataka kumchinjia baharini mwenzio. Alafu ni vitu tu vya kawaida vya kusaidizana, kwa sababu leo kwake, kesho kwako. Kwa hiyo hivi vitu vinapinduka pinduka. Lakini ukiachana hivyo, mimi kabla sijafika hapa Njiani wakati nakuja kwako nimekutana na mzee Simba, lakini kama unavyomjua yule mzee, ngojera nyingi na tarabu nyingi kama Khadija Kopa au Isha Mashauzi. Mimi nikaachana naye, lakini kitu ambacho alichoniambia kwamba yeye ndo alomtia ugonjwa ule kiongozi wetu, na alishamwambia dawa ambayo ya kufanya mpaka mguu wake ukafanya ukapona, kwamba atafute mnyonyo, achukue sio maji ya moto, sio akande kande mguu, sio utakuwa sawa. Lakini sijui yeye kama alichukulia maanani au la, ndo mpaka akaniita mimi kaniagiza nije kwako. Kwa sasa hapo maamuzi ni kwako, kama kutoka tukamsaidie, kesho akipona twende kama kaka katika mishe zetu tukuletee madili, au wewe ndo mtu wa kumkata. Kwa ndo mtu mwenye maamuzi kama Nzoli tu, akiamua kukupa go ahead anakupa, akiamua kukubania anakubania.
Wewe unataka kuongea nini wewe? Eh? Yaani kumbe umeshajua kabisa tiba ipo wapi na inapatikana wapi. Hapo umefuata nini? Eh? Hapo wewe ulichokuja kunifikishia hiyo taarifa ya nini? Eh? Kwa nini usingemaliza hayo mambo yako huko huko? Unakuja kuniambia habari za mzee Simba. Habari za mzee Simba zimefuata nini hapa? Eh? Na wewe si umeshajua kabisa tiba ya mgonjwa wako ni ipi? Umekuja kunifikisha mimi taarifa ili kunikejeli au ulitaka kuja kunionaje yani? Mimi nikwambie kitu kimoja. Hiyo tiba ulioambiwa wewe ungeifuata huko na sio hapa. Tena nataka nikwambie hayo majani ambayo wewe unazungumzia yapo tu bondeni hapo. Unaweza ukaenda ukachukua ukaenda kumtibia mgonjwa wako.
Basi sawa, Mazari yeye ndo alompa ugonjwa na ndo ambaye alomwelekeza hiyo tiba. Basi mimi ngoja nishuke tu hapo bondeni. Si umesema hii hapa sinatoka hii.
So hapo tu, hata huku kipito unatokea.
Basi mimi ngoja nikachote wa kutosha tu nimpelekee. Itakavyokuwa tutakuja tutawasiliana.
Umemtoa kafara kaka wa kiti yangu. Lazima na wewe ufe.
Mke wangu.
Hey, mama. Yani
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Feti, unaendeleaje?
nimepona kama unavyoniona.
Hivi mtaweza kweli kunisaidia kwenye hii kazi? Chakapu, mbona babako alikuwa konki wa makonki? Wewe unafeli wapi? Kazi unayoiweza ni kutembea tu na wanawake, si ndio? Anakushinda hata dada yako. Yaani mimi nilijua wewe baba yako atajivunia huko aliko kwamba ameacha gentleman, unaweza ukakaba katika mambo yake. Kumbe wewe bure kabisa. Yaani mambo yako ni wanawake, kufanya vitu ambavyo havina maana. Kwa maana nisingekuwepo mimi, kila kitu singeharibika.
Mama, wewe unanifikiria vibaya tu na kunihisi vitu ambavyo mimi sivifanyi, lakini mimi sio kwamba eti nilishindwa kumsaidia Dafeti, ila kichwa changu sasa kidogo kina mambo mengi na ndio maana sikufanya hili jambo kwa wakati, lakini kama itakuwa nimekosea naomba nisamehe. Dafeti, naomba nisamehe dada yangu.
Nimeshakusamehe.
Yaani katika vitu ulivyokosea, yaani umeshindwa kumtibia hata mkuu wako kweli? Imagine ningekuwa sipo, sinaongea na wewe, isijirudie. Siko kwenye masiara, niko serious na unanijua vizuri maamuzi yangu. Unakokwenda unaenda kuwa mkubwa, unatakiwa na wewe uwe na timu yako ambayo utaenda kuitumikisha. Hautakiwi kuwa hivyo, hautakiwi kujisahau. Unapokuwa mchawi unatakiwa kuwa na maamuzi magumu na roho mbaya. Hutakiwi kuwa mdhaifu, kuwa kama baba yako wewe. Fatuma, dawa ya mzee Simba tayari nishaipika. Sasa ngoja nimwache apambane na mkwe wake, alafu mimi namaliza kila kitu. Sasa ngoja niende nikamchachue kidogo, alafu nikirudi mambo hivi.
Hey, mama, mimi naomba tuende wote.
Mimi sitaki hata kuhadisiwa mwenzangu. Twende nikamuone anavyotatalika yule mzee mama, nitafurahi. Unajua simpendi. Naomba tu twende wote. Mimi sitaki hata unisimulie.
Litakukuta jambo.
Utanisaidia mwenzangu, twende tu.
Mimi nikushukuru sana Janet. Nikushukuru sana kwa sababu hapo mwanzo sikukuelewa kabisa nia na dhamira yako ni nini. Lakini nimekuja kujisikia amani sana baada ya kuelewa kwa nini ulifanya vile. Janet, wewe ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Ninakupenda sana. Naomba tu ukae ukijua mimi siwezi kuishi bila wewe. Labda tu nikuombe kitu kimoja. Tukiachia mbali migogoro na misukosuko yote tuliopitia mimi na wewe, nakuomba uniruhusu leo nilete barua nikajitambulishe kwa wazazi wako, tufunge ndoa, tuwe mke na mume halali kabisa. Nakuomba kipenzi changu.
Ah, wewe nafikiri Masudi mimi naanzaje kukataa? Na wakati unajua dhahiri jinsi gani nakupenda. Na unajua nipo tayari kusacrifice chochote kwa ajili yako. Ili mradi tu usiende mbali na mimi. Usije ukatoweka kwenye maisha yangu. Masudi, nakupenda. Nakupenda sana. Haijalishi nini tumepitia, haijalishi nini tunaenda kupitia. Sitaki nikupoteze. Ninachoamini madhaifu yangu utayabeba na madhaifu yako nitayabeba. Natamani tuishi kwa furaha isiyo na kifani. Kifo tu ndio kije kututenganisha mimi na wewe. Na nina imani utakuwa baba bora sana kwa watoto wangu.
Asante sana. Mimi yani leo leo naenda kuwafuata wazee, nawaeleza hichi kitu, na imani kabisa barua itakuja haraka iwezekanavyo. Na kingine labda nikuondoe wasiwasi kuhusiana na dini. Unajua mimi Muislamu alafu wewe Mkristo, lakini kwa namna ambavyo ninakupenda mimi nipo tayari kubadilisha dini, na kabisa nimeandaa kabisa na jina langu la nitakalotumia nikiwa Mkristo, itakuwa naitwa Roy.
Na ndio maana nakupenda. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Nakushukuru sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Karibuni mkae. Karibuni.
Asante. Naona binti yako ameshakuwa Mariamu, ni binti sasa.
Unasemaje wewe?
Watu wenye huruma ambao sio watu wao waliichukua roho ya binti yako, walienda kuipeleka katika ulimwengu wa majini. Sasa binti yako yupo hai na ni mzima kabisa. Kweli fimbo ya mbali haiui nyoka. Ni hayo tu Mkurungu, si tunaondoka.
Mama, huyu si mtaalamu huyu. Alishindaje kujua kama binti yake yuko hai? Alafu si anafuga majini. Kwa nini majini asimwambie kama binti yake ni mzima?
Nilikukataza kuumbua watu wazima.
Samahani.
Si tunaondoka.
Samahani kidogo. Samahani sana. Kwa majina mimi naitwa Fande Semendu. Wewe sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Laina.
Oh. Majina zuri sana. Unajua wakati natokea hivi nilipokuona hivi nikasema mbona yule mwanamke mzuri sana. Yaani kiukweli Mungu kakuumba aisee. Lakini mimi naona hapa sio sehemu sahihi mimi na kuongea. Ila vizuri zaidi ungenipa namba zako za simu tungeongea vizuri.
Yaani mkaka unanishangaza sana. Tumekutana tu barabarani unataka namba yangu ya simu. Kwa misingi ipi?
Usijali. Mbona vitu vidogo sana hivi. Wewe nipe namba zako za simu kisha nitakupigia.
Aya sawa, ngoja nikupe nione utasemaje.
Fresh? Basi nitakupigia, sawa?
Aya, bye.
Batuli binti yangu, hizi siku chache ambazo zimebaki nataka niwahamishe hapa, wewe pamoja na mume wako, niwapeleke mbali sana na hapa, kwani naona kuna vita kubwa sana inakuja, vita ya hatari, ina zoruba ya kutisha, ina upepo mkali, mimi sina upepo wa kisulisuli, na binafsi sitaki upepo huo uwakumbe nyinyi watoto wangu.
Sawa baba.
Namuona mkombozi anakuja, yeye ana nguvu mara mbili zaidi ya kwangu, na atakuja kuwaokoa nyinyi na watu wengi sana kiujumla hapa duniani. Naona nguvu zake kupitia macho yenu wewe na mumeo Masame. Kwa kweli naona ujasiri, ushupavu na usubutu aliokuwa nao mjukuu wangu anayekuja.
Kipindi huyo mjukuu wako anafanya hayo ndio ulisema wewe utakuwepo duniani?
Hapana binti yangu Batuli, hapo awali nilikwambia ukipata ujauzito, ukijifungua mtoto wa kiume utamwita Muzihiri, na ukibahatika kupata mtoto wa kike utamwita jina la marehemu bibi yako Hairat. Lakini hapa naona kabisa anayekuja ni wa kike. Na uhakika ni wa kike anakuja. Hivyo sitaondoka hadi mjukuu wangu atakapoolewa. Kama unakumbuka zamani, kipindi kile unasoma huko darasa la 5, kuna siku ulichelewa kurudi nyumbani. Nikakuuliza kwa nini umechelewa kurudi nyumbani, ukawa unaogopa kujieleza. Mimi nikakwambia uliokuwa unaongea na rafiki yako mpya,
Baba yani wewe.
naye si mwingine ni huyu Masame. Naye ukafurahi na mimi nikatabasamu kidogo, binti yangu kaingia ndani. Unakumbuka? Masame mwenyewe ndiye huyo ambaye leo amekuja kwa mume wako. Labda nikwambie tu, Masame ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwa msaada kwako na kwa watu wengine hapa duniani. Tatizo ni kwamba ametoka katika familia ya watu ambao hawamuogopi Mungu, hawamuheshimu, wala hawajui kwamba kuna Mungu katika ulimwengu huu.
Sawa baba. Yaani nashukuru sana Mwenyezi Mungu amekubariki sana baba yangu.
Check up bana. Inauma.
Nitakuacha.
Basi sawa, endelea lakini utripu taratibu taratibu, unajua uso.
Alafu nimekumbuka kitu.
Check up niache kwanza, sura yangu ipumue.
Na surprise.
Surprise gani hiyo kipenzi changu?
Kweli tena nafikiri nakutania.
Nitakaposhaanza. Yaani uishwage maneno kila siku ndo hivyo hivyo.
Kuna jambo nimelifikiria hapa, nikasema ngoja nikwambie ila kama surprise.
Ila utalipokea?
Mara ngapi unaniambiaga kitu nakipokea mikono miwili?
Oh. Au niongee Kiingereza?
Wewe Chakapo ni mpuzi sana. Aya, sawa, nakusikiliza kipenzi changu.
Do you marry me?
Wewe. Hebu subiri kwanza. Hivi unachokisema hiko ni unakimaanisha au ndo masiala yako? Maana wewe Chakapuko ama siala wewe.
Hadi nikaona mpaka natoka jasho, ujue hicho kitu nachokiongea ni cha ukweli na niko serious. Nimekaa nikafikiria, nikasema tutaendelea na kuchezeana mpaka lini? Alafu ukiangalia marafiki zangu, marafiki zako wananijua, wanakujua, nikaona acha nikufikishie na uwe mke wangu halali. Sio tunaishia tu kuitana mume mke mume mke, hamna uhalali yoyote. Tupate hata sunna basi.
Mungu wangu.
Sasa usilie, mimi nakwambia, yani mimi niko serious. Yani nataka nikuoe uwe mke wangu, pika pakua, sio kama hivyo tunakuja unakuja unafua afu mwisho wa picha unaondoka, mechi moja unaondoka na kwa uongo. Mimi nataka ile kija unalala unaamka na kuona. Eh? Hautaki.
Yaani hata siamini kama ni kweli.
Yaani tatizo wanawake, mkiambiwa ukweli mnasema pia tunadanganya. Tukiwadanganya mnaona vile tumeambiwa ukweli. Haya, sikuoi.
Bana, sio hivyo. Basi niambie mara ya mwisho ndo nitakuamini kama kweli unaniola.
Nataka nikuoe.
Mungu wangu. Hata sijui nitasema nini. Ila kiukweli nimefurahi sana. Unajua hili swala nilikuwa naliombea kwa muda mrefu. Kila siku nilikuwa nikikaa nyumbani naomba mimi nawe tuwe mke na mume. Asante Mungu hata umenifungulia milango yangu ya riziki. Nakupenda Chakapu wangu.
Exi.
Mbwa.
Sasa wewe unaenda wapi? Yaani kufika na kufika tu umejiandaa unataka kuondoka. Yaani sasa hivi umerudi kazini, sasa hivi tena unataka uende kazini utoke, sijui unaenda wapi? Mume wangu mbona unanifanyia hivyo mimi lakini?
Kuna simu nimepigiwa kazini. Kuna kesi imetokea. Kwa hiyo inabidi nikaiweke sawa hiyo kesi.
Hiyo kesi yani wewe kweli hata mke wako umjali, hujui nimeshinda vipi, hujui nimeamkaje kweli?
Mke wangu, usiwape watu faida. Sawa? Kila siku kama watoto wadogo, kwa nini unataka kunielewa? Nimekwambia kuna kesi naenda kuisolve hapo kazini. Sawa? Kisha nitarudi. Hebu nielewe.
Utarudi wapi? We kesi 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 kesi. Umetoka kazini sasa hivi, muda huu huu tena. Umefika umejiandaa tena unataka utoke. Mambo gani haya? Si mambo yenyewe ya kikatili haya. Umeona mambo yako lakini
Mzee wangu.
Afande, assalamu alaikum.
Naam Faza. Wa alaikum salam.
Najua nimekupa lile jembe, sio kwamba kila shamba inabidi upige matuta. Sawa? Jembe nilokupa kama kulima kupiga matuta katika shamba lako tu ambalo unalimiliki, si mashamba mengine. Rudi nyumbani kwako haraka sana. Sawa?
Sawa Faza.
Hawa vijana wana matatizo sana hawa. Wanapokuwa na shida ukiwasaidia basi inakuwa shida zaidi.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Najua nilikujibu vibaya, nilikutolea maneno machafu, Ila shetani tu alinipitia mke wangu, sio kwamba nimependa kukujibu vile. Na hata hivyo, si unajua kazi zetu za kiaskari zinakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo naomba unisamehe mke wangu, sitorudia tena kukujibu vibaya.
Kaendelee kupambana na kesi zako.
Wewe ni mke wangu na nimekuoa kabisa. Sijakuoa ili nije kukutumikisha kama unavyofikiria. Hapana. Lakini tu kashetani kadogo tu mke wangu kalinipitia. Hivyo naomba unisamehe, sitorudia tena.
Wewe si unajali hizo kazi zako, endelea na kazi yako. Mimi niache, si unaniona mimi mdoli humu ndani? Umeniona mimi kija kazi niwe nakupikia tu, ukirudi na kufulia hizo nguo ulizovaa chafu, na maji nitaendelea kukuwekea chooni, wala usijali.
Amna mke wangu.
Niache bwana.
Usiseme hivyo. Sawa.
Wewe kama kweli ungekuwa unanipenda, ungekuwa unanijali, lakini hujanijali hata siku moja. Hujawahi kunionyesha mimi thamani yangu. Wewe ni uko bize tu na mambo yako, endelea.
Usilie sasa, unalia nini? Usilie bana. Njoo. Njoo mke wangu. Usilie bana. Sawa? Unalia nini tena? Usilie, sawa? Usilie bana, usilie. Mke wangu. Au nikakufurahishe? Hujalimisi tuta wewe? Eti. Mama watoto. Hujalimisi tuta?
Sitaki.
Utaki nikuchangamshe?
Najisikia vibaya.
Huyo unaogopa.
Nimewaiteni vijana wangu. Vita ishakuwa kubwa. Mnanielewa? Ninachoshukuru, kafara zimeenda sawa. Zimeenda vizuri. Mmejitahidi sana kama ilivyopangwa. Mnaelewa eh? Sasa hapa kilichobakia ni kumaliza yule mzee. Maana kila kitu kishaenda sawa. Hatushindi. Mnaelewa? Mzee Simba. Mzee Simba. Mzee Simba. Nakumaliza. Kwa habari yake.
Kweli wewe bado ni mdogo sana, sawa sawa na kinda la ndege ambalo hata manyoya ya utoto hajamuisha bado. Labda nikwambie tu, mdogo wako Masame na mkewe Batuli nimewahamisha hapo. Na zimebaki siku 3 tu za Masame kurejea katika hali yake ya kawaida, na hautomuona hadi atakapopona. Nimewapeleka wapi? Unaenda kufanya nini? Hilo ni wewe kufanya manuva yako ya kichawi na kujua wameenda wapi. Na ukifanikiwa kulijua hilo, hapo nitaamini kweli uchawi una nguvu kuliko hata Mwenyezi Mungu mwenyewe aliumba mbingu na dunia na vitu vyote, pamoja na wewe mchawi wa shilingi 23.
Hivi mbona unanifuatilia sana mzee? Mbona unaniandama sana? Unavomchunga huyo Masame, utasema ni mtoto wa kumzaa mwenyewe. Yaani unajifanya una uchungu naye sana. Utasema unamjua kiundani. Naomba unisikilize kitu kimoja. Muda wako wa kulia na kusaga meno unakaribia. Utalia, utasaga meno kama mtoto mdogo.
Naisubiria kwa hamu sana hiyo siku. Tena ikiwezekana iwe hata leo kabla jua halijazama.
Basi ngoja tuone.
Mimi na wewe nani zaidi?
Bado hujasema.
Kama mnavyotuona mimi na mwenzangu hapa tumekuja mtusaidie, kwa sababu sisi mpaka sasa hivi mnavyotuona tushachoka katika hii hali ambayo tunaipitia. Kwa hiyo kama mnaweza mkatusaidia hilo ombi ambalo tuliomba la kutugea dawa ya kuacha huo uchawi, kwa sababu sisi wenyewe mpaka tunafika hapa ujue basi tushachoka sete.
Kweli wataalamu, naomba mtusaidie sana, tumechoka, naomba mtuokoe.
Alo, jamani. Kwa kuwa anasema kwamba haiwezekani, hamwezi kutoka kwenye huo ushirikina wala hamwezi kutoka kwenye huo uchawi. Yaani hapo cha msingi cha kuwasaidia tu kwa njia fupi ambayo inaweza ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama wewe ni Mkristo, uende huko kwa mapadri na mashehe, wakuombee, wakufanyie dua uweze kutoka kwenye huo uchawi na ushirikina. Tofauti na hapo hakuna njia nyingine. Na kama wewe ni Muislamu, basi utafute mashehe, maalimu, maustazi wakufanyie kisomo, wakuchinjie, wakufanyie namna gani vipi ndio utaweza kutoka. Without ya hapo, never escape this sobibo.
Sawa, sisi tunashukuru kwa sababu mmejaribu kutupambania, lakini hatuna la kusema yani.
Just wait for this moment. Yani ni hivi, wakubwa wenu mpaka naonea huruma, yani mpaka naogopa. Wakubwa wenu washajua kama nyinyi mko hapa, wakubwa wenu wameona huko. Kwa hiyo hapo yani mtakoma. Subirini na mngoje muone mtakachokutana nacho. Ni adhabu kali, yani adhabu kali, yani adhabu ambayo mpaka naonea huruma kutoka kwenye uchawi. Yani adhabu zao zinakuwaga mbaya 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 mbaya. Kwa hiyo yani hapo washaona huko. Mama we, tumbo langu la uzazi mimi. Heuka, heuka. Nendeni.
Dada samani.
Bila samani.
Umependeza.
Asante.
Najua ulikuwa una haraka sana. Sawa eh? Lakini pia ni vizuri zaidi tungetambuana. Mimi naitwa Afande Semendu. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Oh, Aisha. Yaani hiyo Aisha hilo na jinsi ulivyo. Umeendana nalo hilo. Sasa hii sio sehemu sahihi. Maana na vingi vya kuongea na wewe. Unaonaje ungenipatia namba zako za simu? Alafu kisha nitakupigia.
Namba za simu? Mbona bado ni mapema sana?
Usiogope.
Unaweza kuandika.
Nikuandikie kwangu eh?
Asante.
Haina noma. Nitakucheki, sawa? Sio mchezo. Vitu vya burudani hivi.
Shikamoo.
Leo usiku Mtapokea adhabu kali sana ambayo hamjawahi kuipokea hata siku moja. Na kuhusu hili halina mjadala wala msamaha. Nataka niwafundishe adabu ili siku nyingine msirudie kucheza na kazi za watu. Nyie si wajeuri, nyie si viburi. Subirieni nitawaonyesha.
Hiyo yote kwa ajili ya kufuata ushauri wako wa kipumbavu. Najuta, na chochote kitachonipata kibaya Chakapo talipa.
Dole na macho.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu mama.
Asante mke wangu. Muuguzi ambaye akaja na huyo mgonjwa haraka iwezekanavyo akatafuta kuwa kienyeji.
Samahani afande. Samahani. Pia kama nitakuwa nimekukosea, naomba uniwie radhi. Pia mada ambayo nataka niongee hapa, sidhani kama nitakuwa nakiuka sheria za nchi. Tuliongea nini? Mbona umechomesha mahindi? Na unafanya nini sasa?
Samahani sana. Mimi nina mke na ninampenda sana mke wangu. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Pindi utakaponiona katika ile vazi la kiaskari, basi naomba uheshimu hii sare. Hii ndio hiyo mara yako ya kwanza kunisimamisha popote pale utakaponiona. Sitarudia tena.
Kumbe huyo afande anijui vizuri.
Unajua kuna muda natamani kabisa nisingekuwa dada yako. Natamani nisingekuwa ndugu yako ili nijitoe kwenye hizi zahma ambazo uko nazo wewe. Na kilichokutoa huko kuja hapa kwangu ni kitu gani? Chakapo unajua adhabu ambayo utapewa baada ya kujitoa kwenye hichi chama.
Hapana, sijui dada. Kwani lazima ufuate nini na nini?
Kwa siku zote tutakuwa tunafundishana vitu vile vile. Nisikilize wewe. Kitu cha kwanza ni lazima umtoe ndugu yako tumbo moja. Kitu kingine unatakiwa uoe au uolewe, uweze kutoa watoto wako watatu pamoja na mzazi mwenzio. Hivi sijui unanielewa wewe? Nisikilize. Hii leo ni mara ya mwisho. Wewe ndo utakayechagua ufanye nini kati ya hayo ambayo nimekwambia.
Dada. Dada. Jamani, mambo gani sasa?
Yaani nilikuwa nategemea msaada wangu na kashanikataa. Sijajua mimi nitakuwa mgeni wa nani. Sawa, kwa sababu nishaamua kujitoa. Walo naliwe tu.
Baba yangu kipenzi, nimerudi binti yako na kuhakikisha kuwa unalipa kile ulichoshindwa kunitendea na kubaki nahangaika na mtu baki hadi mimi kupoteza maisha.
Binti, samahani,
Bila samani.
wewe sijai kukuona maeneo hapo kabla.
Hapana, utakuwa umenifananisha tu. Na si unajua binadamu wawili wawili.
Sawa, lakini moyo wangu, nafsi yangu na mawazo vinaniambia kwamba nishai kukuona na kama tulishai kuishi pamoja hapo nyuma. Lakini tuachane nayo kwanza. Kwa sasa hivi tumtibie mgonjwa, alafu tutaongea kuhusu hayo baadaye.
Sawa.
Mabatuli, naomba kisu tafadhali. Asante.
Mume wangu, nakumbuka miaka 27 iliyopita. Wewe mume wangu ndio ulihusika na kifo cha binti yangu. Unajali mambo ya watu wengine na kuacha binti yako ipo ndani akiwa anaumwa. Nakumbuka ilikuwa hivi hivi. Unahangaika na mambo yasiyokuhusu.
Mtaani kwangu ndo hapa, mtaa umetulia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila sasa sema mvua ikinyesha ndo kama hivyo nyapi nyapi, kero tena nzi nyingi, ndo kama unavyoona hamna wezi, yani pamepoa. Kwa hilo tu aka unaweza hata ukaacha simu hapo ukaenda Manzese ukarudi ukaikuta.
We kweli
Sasa ujichanganye, sikuache.
jamani,
Sasa hizi hapa.
Kwema mume wangu.
Uko poa mke wangu?
Niko poa.
Sawa, mimi nipo ndani basi.
Aya. Mume wangu huyo.
we,
Namshukuru Mungu.
ila itanibidi tu nipambane nitafute dalali ili nipate chumba. Lakini hivi madalali wenyewe kweli nitapata chumba maeneo haya?
Yaani labda ungeongea na madalali wa huku, lakini kusema sijui chumba, mimi sio mtaalamu sana kwa sababu mimi muda wote niko ndani kwangu. Hivyo hata majirani nao wako bize bize hivyo.
Naweza nikapata, lakini sipati chumba maeneo haya.
Wewe si unaona mume wangu askari, kwa na nyumba yetu hii ni ya serikali. Ila utapata hapa, maana mtaa huu umetulia, tena ingeupendeza zaidi tungekuwa hata majirani, ungekuwa nyumba hiyo ya huko.
Ah, basi inanibidi tu hivyo nipambane ili nami nipate chumba maeneo haya.
Amekufa.
Nini?